Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ebana, moja kati ya stori kubwa ambayo siku ya leo imekuwa gumzo nchini Tanzania ni kuhusiana na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, na mchezo huu ukiwa ni wa mzunguko wa pili majira ya saa 10 katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona timu ya soka ya Simba ndiyo ina pressure kubwa sana, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa tunavyoongea wameweza kucheza michezo mitatu ambayo mashabiki waliweza kupata wasaa wa kuiona, lakini kikosi cha Simba kupitia safu yao ya ushambuliaji haijaweza kuwaridhisha mashabiki wa Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia waliweza kucheza mchezo dhidi ya TP Mazembe katika kilele cha siku ya Simba Day na waliweza kufungwa bao 1-0. Wakacheza mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga wakaweza kupoteza mchezo huo, na mchezo uliofuatia ulikuwa ni wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Biashara United wakaweza kutoa sare ya 0-0, kwa maana kwamba kikosi cha Simba Sports Club mpaka sasa kimepoteza furaha ya mashabiki wa kikosi cha Simba Sports Club. Sasa kuelekea katika mchezo huo tumeweza kumshuhudia aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba Bwana Mohamed Dewji, ambaye katika siku za karibuni aliweza kujiuzulu nafasi hiyo na kumwachia Salimu Abdalla aka Try Again. Basi kwa upande mwingine siku ya leo ameweza kutoa neno kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Ukiangalia yeye ni mwekezaji, kwa maana kwamba anatamani kuiona Simba ikifanya vizuri zaidi na zaidi, ndiyo maana siku ya leo ameweza kutoa neno kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma. Ukiangalia rekodi kwanza za Simba dhidi ya Dodoma, wameweza kukutana katika michezo mitatu, ukiwa michezo miwili ni ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, ambapo kikosi cha Simba kiliweza kucheza mchezo wa kwanza katika uwanja wa Jamhuri Dodoma na waliweza kupata ushindi wa bao 2-1, na mchezo uliofuatia wa Simba waliweza kucheza na Dodoma katika uwanja wa Mkapa Machinjioni, wenyewe Simba wanasema, waliweza kupata ushindi wa bao 3-1 kwa sababu Dodoma Jiji iliweza kupanda daraja msimu wa mwaka jana, yani 2020 2021, na hii 2021 2022 ligi wanacheza wakiwa kwa mara ya pili wanashiriki ligi kuu kubwa hapa Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa Simba, mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Bwana Mohamed Gulam Dewji, cha kwanza ameweza kuposti picha akiongea na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kama inavyoonekana katika video yetu, kisha kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: wachezaji wa Simba wanapaswa kukumbuka kuwa wanashikilia maisha na furaha ya watu, kwa maana kwamba siku ya leo afe kipa afe beki, mzigo wa Bwana lazima ufike, kwa maana kwamba kikosi cha Simba siku ya leo kinahitaji kupata ushindi ili kiweze kurejesha furaha ya mashabiki wa Simba ambayo imeweza kupotea. Bwana, huo ni ujumbe mzito kutoka kwa mwekezaji Mohamed Dewji. Kwa sasa dhamana yake yote anaiwekea kwa wachezaji, ndio walioshikilia furaha ya watu. Kwa hiyo siku ya leo wanahitajika kucheza kufa na kupona ili waweze kupata ushindi, kwa sababu ukiangalia malengo ya Simba msimu huu ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na kujituma. Ujue mtu unapokuwa umevaa jezi ama umevaa jezi ya Simba yenye logo kifuani, yenye logo ya SportPesa na nembo ya Simba Sports Club, ujue umevaa dhamana ya watu wengi, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu kubwa kwa sasa barani Afrika na inatazamwa sana. Tumeweza kushuhudia hadi watu kutoka South Africa wamesema kwamba wanaifuatilia ligi kuu ya Tanzania na wameanza kuifuatilia kutokana na kabumbu ambalo linachezwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Mo Dewji ameweza kuambia mchezaji yoyote yule atakayepata dhamana ya kucheza basi wanapaswa kukumbuka kuwa wameshikilia maisha ya furaha ya wanasimba. Bwana, hebu dondosha maoni yako, una nini cha kuambia wachezaji wa Simba wale watakaopewa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza siku ya leo dhidi ya Dodoma Jiji? Na tuambie kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa bao ngapi, uko mkoa gani? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.